Hello, Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana kwa kufungua video hii. Ninaomba usiondoke, nikuelezee machache sana kuhusiana na taarifa ambayo niko nayo, halafu nitakuacha mtumishi wa Mungu. Mbele yako ni Mchungaji Aman, mchungaji mwanafunzi kanisa la Mahali Pamoja CFC. Na niko mbele yako kukaribisha sana katika ibada zetu na ratiba zetu mbalimbali hapa kanisani. Niko mbele yako kuelezea utaratibu na ratiba za ibada zetu mahali hapa, ambapo ratiba zetu kwa Jumapili tunaanza ibada saa 2 kamili, tunaanza na maombi kwa lisali moja mpaka saa 3 kamili. Baada ya hapo tunaingia kwenye Sunday School, ambapo Sunday School pia tunajifunza na kupata maarifa kwa muda wa lisali moja, na baada ya hapo tunaanza ibada. Lakini nje na ibada ya Jumapili, ibada kuu, pia huwa tuna ibada za Jumatano na Ijumaa, kwa maana ya ibada za katikati ya wiki, ambapo Jumatano ni ibada nzuri sana ya mafundisho. Unapata nafasi ya kufika kama mwanafunzi, kama darasani, kuuliza na kuulizwa, kujibu maswali mbalimbali yanayohusiana na mambo ya ufalme wa Mungu. Karibu sana ujipatie maarifa mengi. Wako walimu wazuri sana wapakwa mafuta wa Bwana, watakufungua maarifa, watakutoa tongotongo na kukuondoa nta masikioni, ili usikie yale ambayo Mungu anasema kuhusu maisha yako na uyaone, uone baraka na mambo makuu ambayo Mungu anatenda kwenye maisha yako. Karibu sana Jumatano, karibu sana Ijumaa, siku ya maombi. Tunajua Mkristo mlokole bila maombi we are dead. Karibu sana siku ya maombi Ijumaa, ambapo tunafunga masaa 12 na jioni tunafika hapa, tunakusanyika kuweza kuhitimisha ibada yetu ya maombi siku ya Ijumaa. Tunakaribisha sana. Nje na hapo pia tuna ibada za maombi kama maombi. Actually ni maombi ya alfajiri, morning glory, kuanzia saa 9 mpaka saa 12. Usishtuke kwamba utaomba saa 9 mpaka saa 12. Hapana. Ukiweza Mungu akubariki. Ukishindwa tunazo session mbili, utaomba kuanzia saa 9 mpaka saa 11. Na baada ya hapo wapo ambao wanaoendelea wanaingia saa 11 mpaka saa 12. Kwa hiyo Mungu akupa neema. Karibu sana katika ibada za maombi, ambapo kwenye maombi tunaomba kuanzia siku ya Jumanne tunaomba, Jumatano asubuhi tunaomba, Alhamis asubuhi tunaomba, Ijumaa asubuhi tunaomba. Lakini Ijumaa kuamkia Jumamosi huwa hatuamki kuomba kwa sababu tunakuwa na mkesha wetu mzuri sana hapa kanisani. Hivyo tunakuwa tumekesha hapa kwa sababu ya ule uchovu tunapumzika. Lakini pia Jumapili asubuhi kabla ya maombi ya asubuhi ibadani, pia tunadamka sana kuweza kumsemesha Mungu mambo kadha wa kadha kuhusiana na maisha yetu, taifa letu na hata pia kanisa. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Lakini pia we are extending globally, tunakuwa na kutanuka zaidi sana nje na kanisani, ambapo tumeweka utaratibu mzuri wa kutumia mitandao ya kijamii. Tunapatikana katika mtandao wa YouTube kwa jina la Horebu TV, na tunawashukuru sana, niwashukuru na kuwapongeza sana wale ambao wamekuwa mchango mkubwa sana na wamekuwa wafuatiliaji wazuri wa mafundisho yetu katika mitandao ya kijamii. Mungu akubariki sana. Tunaufurahi na kutambua thamani yako na uwepo wako. Endelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Washirikishe watu wengi zaidi maarifa haya na washirikishe watu wengi zaidi ukuu wa Mungu ambao unaendelea kutendeka mahali hapa. Tunapatikana katika mkoa wa Dodoma. Eneo ni Nzuguni. Kama unafahamu Nzuguni, nadhani 88 ukifika njia panda unashushiwa hapo na unaelekea Nzuguni, panaitwa Nzuguni boda, na ni karibu kabisa na daraja la kuelekea shule ya msingi. Ukiomba tu usafiri kulete hapo, basi unakuwa umefika. Mchungaji wetu ni Pastor Bushish Faustin Lema, mtumishi wa Mungu na mpakwa mafuta wa Bwana, yupo tayari kukuhudumia mahali hapo. Tunakaribisha sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana.